Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji, mtazamaji wa Bienve Ministries Online. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unaendelea kufuatilia vipindi vyetu, wewe ambaye unaendelea kushare na rafiki na ndugu na jamaa. Mungu akubariki sana, sababu ndio namna yako pia kuipeleka Injili. Kupitia hii mitandao ya kijamii tunaweza kufanya mambo makubwa, na moja wa mambo ambayo tunatakiwa kufanya ni kuipeleka Injili, maana Biblia imetuagiza nendeni popote, na inawezekana hatuna namna ya kusafiri tuende China, tuende wapi, lakini tukipush kwa ndugu na marafiki na wale watu ambao tunawasiliana nao, ni neno la Mungu, tunaenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo Mungu akubariki wewe ambaye hauja subscribe, basi subscribe kwenye YouTube channel hii. Kila siku kwa neema ya Mungu tunaweka mafundisho mbalimbali na mahubiri ili usogee karibu zaidi na Mungu. Uweze pia kututembelea kwenye page ya Instagram Bienve Ministries Online, utakutana na vitu vingi ambavyo tunaweka hapo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Siku ya leo kuna ujumbe mzuri ambao Bwana ameweka tena ndani ya moyo wangu. Ninaamini ya kwamba utakusogeza tena, utakusaidia hata kuishi katika jamii ambayo inakuzunguka, kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako. Mungu anataka uwe na amani. Na ujumbe ambao Bwana amenipa leo inasema jenga amani. Bwana Yesu asifiwe. Niombe utulie tuweze kualika uwepo wa Mungu. Mungu Baba yangu, ninakushukuru, ninakuheshimu kwa maana mambo makubwa ambayo unaendelea kutenda katika maisha yetu Bwana, hakuna mwanadamu awezaye kuyatenda. Heshima na shukrani ni vyako Bwana. Asante tena kwa ajili ya muda huu. Tunakualika Bwana uweze kusema na mioyo yetu, uweze kukutana na huyu mtazamaji na huyu msikilizaji Bwana. Acha Bwana ujumbe huu uweze kumfikia hapo alipo na uweze kubadilisha maisha yake, maana Mungu wewe ni mtakatifu kila siku. Ni katika jina la Yesu ninakuinua na kukushukuru. Amen. Jenga amani. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mithali sura yake ya 17 mstari ule wa 19. Biblia inasema hivi: apendaye ugomvi hupenda dhambi, ainuaye sana mlango wake hutafuta uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, duniani katika mataifa utasikia wanaongea neno amani. Kila siku mataifa yanapambana, yani wanapigana ya kwamba watu waishi kwa amani. Watu wamefanya mashirika, wamefanya umoja. Utasikia umoja wa Afrika Mashariki, umoja wa Afrika, SADC, utasikia umoja wa Ulaya, umoja wa mataifa wote. Lakini wakikaa kwenye mijadala yao mara zote wanajadili tu kwa msingi, yani kitu kikubwa sana ambacho wanajadili ni amani, amani kati ya mataifa, amani kati ya watu, neno amani. Na siku ya leo ndugu yangu mpendwa, nataka nikutangazie kwanza amani hapo ulipo. Mungu Yesu Kristo wakati anawaaga wanafunzi wake akawaambia kwamba ninawapa amani, ninawaachieni amani, na hiyo amani si kama wanadamu wawapavyo. Yaani amani ambayo Yesu anataka uwe nayo ndugu yangu, sio amani tu sababu haujasikia mlio wa risasi, sio amani sababu rais wako ameongea kwamba uwe na amani, tunataka amani sasa hivi hakuna vurugu. Lakini no, sio amani ambayo Yesu anataka tuwe nayo. Amani ambayo Yesu ametuachia ni zaidi ya amani ya Umoja wa Mataifa, ni zaidi ya amani ya Umoja wa Ulaya, ni zaidi ya Umoja wa Afrika, ni zaidi, sababu Yesu yeye jina lake naitwa Jehova Shalom. Ni kusema yeye mwenyewe ni amani, na akiwa ndani ya maisha yako ni kuambia kwamba utakuwa na amani siku zote za maisha yako, na hakuna mwanadamu anayeweza kukuondolea hiyo amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amani, amani, amani imepotea katika ndoa nyingi, katika jamii nyingi, na makanisani ndo utakuta yani kwanza vikao kila siku vya usuhuli, kama vya kusuhulisha watu vimejaa sana, sababu wale ambao wanatakiwa wawe mfano, wale ambao wanatakiwa wawe wajenzi wa amani, ndio wao tena ambao wanasababisha vurugu katika maisha ya watu.
Inawezekana wewe sio mgomvi, wala haupendi ukorofi, wala haujawahi haukorofishanagi na watu, lakini mara zote amani unakosewa na amani, mara zote ugomvi unakuja katika maisha yako. Leo unaweza kaa kwa amani, inawezekana kwenye nyumba yako, lakini kesho vurugu zikaingia. Leo kwa amani, kesho bila wewe kutaka. Acha nikuambie ya kwamba huwezi kujipa amani mwenyewe, huwezi wewe mwenyewe, lakini siku ya leo acha neno hili likusaidie uweze kuwa na amani na uweze kujenga amani mahali popote hapo utakapokuwa, uweze kuwa mjenzi wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo, cha Waebrania mlango wa 12 na mstari wa 14 anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambayo hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Ina maana kama hauna amani na ndugu yako, hautaona ufalme wa mbingu. Wewe mke hauna amani na mume wako, mwanaume hauna amani na mke wako, mtoto huna amani na wazazi wako, hautaona ufalme wa mbingu. Uko kazini, uko popote ambapo unapita, kama huna amani na watu wanaokuzunguka, na kuambia kwamba ufalme wa mbingu haukuhusu. Hata kama utanena kwa lugha, hata kama unatoa sadaka, hata kama unaimba, unahubiri sana, hata kama unatabiri wewe ndo nabii kabisa, lakini kama hauna amani na ndugu zako, hauna amani na watu manabii wenzako, hauna amani kwenye nyumba yako, hautaona ufalme wa mbingu. Kuhubiri kwako hakuna maana, kuimba kwako hakuna maana, kazi yoyote unaweza kufanya itaishia hapa chini, lakini mbinguni hutaingia kama huna amani. Sasa nataka nikuulize tu swali ndugu yangu msikilizaji, una amani kwanza na wewe mwenyewe? Na baadaye sasa una amani na watu wote? Sababu Biblia inasema ni agizo, tafuteni amani na watu wote kwa bidii, sio kiuzembe uzembe, kwa bidii, sababu bila hiyo hakuna atakayeona ufalme wa mbingu. Una amani na watu wote kweli? Hata kama yani unaweza ukawa yani wewe hauna amani na mtu bila yeye kujua, bila wewe kujua, yani mtu ana shida na wewe bila wewe kujua, nikwambia kwamba bado uko kwenye tatizo, bado uko kwenye mashaka ya kuona ufalme wa mbingu, sababu Biblia inasema bila kuwa na amani na watu wote hutaweza kuona ufalme wa mbingu. Ndugu yangu, nataka nikusaidie, nikupe mambo matano ambayo yataweza kusaidia ili uwe na amani kila siku katika maisha yako, ambayo itakusaidia uwe na amani na nyumbani kwako kila siku, kazini uwe na amani, mahali popote utakapoenda. Vitu vitano ambavyo, mambo matano ambayo yatakusaidia uishi kwa amani na watu wote. Sikia ndugu yangu, kuna watu ambao yani yeye asipokorofishana na mtu, yani ni kama sasa yeye ndo anakosa amani. Asipokosesha mtu amani, yeye anakosa amani. Kuna watu ambao yani kila siku yeye ni kumuikalia vikao vya kumsuluhisha na watu wengine. Mtu yani mwanamke mwingine anajua ya kwamba mume wake asipompiga, kuna makabila sijui ni tabia ya kikabila au sijui ni mapepo, sijui ni laana gani. Mtu ambaye anaamini kwamba mume wake asipompiga, yani asipompa mabao, asipompa mangumi, hampendi. Kwa hiyo kivyovyote atamchokoza tu mume wake, yani atatafuta tu shida iwepo mpaka mume wake apate hasira ampige. Pale ndio yeye sasa anasikia amani kwamba anapendwa. Nataka nikwambie yale ni mapepo. Unastahili kufunguliwa na Mungu akufungue leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia uweze kuwa na amani kila siku ni kusema tu kwamba haina haja. Unaweza kurudia na mimi tu, sema haina haja. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kwa mfano mko huko unatembea tu barabarani, unatembea, mtu akajikwaa kwako, puru, akakusukuma ukaanguka chini. Kikawaida na kistaarabu inatakiwa akuambie samahani. Sasa huyo mtu naye hakuwa anajua, naye anajua kwamba labda wewe ndio umemsukuma au umejikwaa kwake. Sasa wewe unasubiria akuambie samahani, naye anasubiria akuambie samahani. Sasa asiposema samahani, wewe unasikia sasa hasira zinakupanda, inatakiwa umjibu, wewe kwa nini umenisukuma? Unatembeaje kama mlevi? Nini nini? Ndugu yangu, nataka nikwambie ili uwe na amani na usikorofishane na watu, mwambie, sema tu ndani yako kwamba haina haja, kwamba amejikwaa, hajaomba samahani, au ameomba radhi, sawa, lakini haina haja kwamba nimjibu. Unajua barabarani mara nyingi madereva, ukiwa unaendesha gari utaona dereva mwenzako Anakuja anataka kukwaruza hata na gari yako nini. Sasa utaona inaletaga hasira, sababu mimi mwenyewe ni drive naendesha gari. Utaona mtu sasa unajisikia kwamba huyu anafikiria nini? Yaani anapenda tu apite mbele yangu. Sasa ukitaka umjibu, utaona kwamba hata ile mudi yako, ulikuwa na furaha, ulikuwa na kicheko, lakini ukifatana na kila kitu, nikwambie ndugu yangu, utakosa amani. Wewe kuwa tu na tabia kusema kwamba haina haja. Kwani ina shida gani? Haina shida. Sema haina haja. Mtu amejikwaa kwako, hajakuomba samahani, sema haina haja. Mke wako amekukosea, hajaomba samahani, sema haina haja. Mtoto wako amekukosea, hajasema samahani, sema haina haja. Ili kwanza uwe na amani peke yako. Ukitafuta tu saa zote tu mtu awe anakuomba radhi, unasubiri tu, mbona hajasema samahani, mbona hujasema radhi, mbona hujaomba radhi, utaishi bila amani, utakosa amani peke yako. Ndugu yangu, jua kusema haina haja, itakusaidia kuwa na amani kila siku katika maisha yako. Jambo la pili ambalo itakusaidia kuweza kuwa na amani kila siku katika maisha yako ni kujua kusema, ni kujua namna ya kutuliza hali, jinsi ya kutuliza hali. Bwana Yesu asifiwe. Soma na mimi katika kitabu cha Methali sura ya 15 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, jawabu la upole hugeuza hasira. Yaani majibu ile ya upole inageuza hasira. Ulikuwa umekwaza mtu, ulikuwa umemuumiza, ameshajiandaa kabisa kwamba akikutana na wewe moto itawaka. Lakini inategemea pia na hali ambayo wewe utamjibu huyo mtu ambaye ana shida na wewe, ambaye ana hasira na wewe. Biblia inasema kwamba jawabu la upole hugeuza hasira. Ukajibu na upole, ukaomba tu samahani kwamba ndugu yangu sikujua, au basi nilifanya tu, nilipitiwa, nisamee ndugu yangu. Sikia nikwambie, inatuliza hasira. Na unapokuwa mtu wa kutuliza hasira, unakuwa mtu ambaye umejenga amani. Biblia inasema bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Yaani nikwambie kwamba na wewe moto ikiwaka, na wewe unakuja na maneno ya kuwasha moto. Sikia nikwambie, hutakaa kuwa na amani katika nyumba yako. Wewe ni mwanaume, mke wako amekukosea au umekasirika sana na namna ambavyo mke wako ametenda au mume wako ametenda vitu vimekuumiza. Anavyokuuliza sasa, majibu ambayo utatoa hapo inategemea kama ni ya kutafuta amani. Lakini majibu ya kutafuta amani, wakati unaona mwenzako amekasirika, unaona mwenzako ya kwamba hana amani, anasikia hasira ndani yake, hutakiwi kumjibu kwa hasira, unatakiwa kumjibu kwa upole, kwa kusema tu samahani. Nikwambie, unakuwa umesolve mahali ambapo hasira ingefanya vitu vya ajabu, lakini sababu tu ya neno samahani, neno la upole, attitude ya upole, hali yako ya upole inatuliza hasira. Ndugu yangu, jua kutuliza hali, jua kutuliza hali. Ukikuta watu wanakorofishana, usiwe na wewe tena, usije na wewe tena unakuja kuongezea moto. Badala ya kuleta suluhisho katikati ya watu, unakuja tena na wewe ameongea hivi kabisa, hapana, hii haikubaliki. Unakuta madereva wamekorofishana njiani, usianze kutafuta nani anakosa nani ana haki. Waambie tu jamani, elewaneni, hakuna jambo ambalo linaweza likashindikana mkiweka tu nia. Wanasema kwamba panapo nia pana njia. Mkiwa na nia ya kujenga ya kutafuta suluhisho, suluhisho itakuwepo. Mkiwa na nia ya kuleta yani ya kutafuta unafuu, unafuu utakuwepo. Lakini watu wengi wanakuwa watu, yani akikuta moto imewaka naye anakuja kuwasha na kuongezea moto. Sikia nikwambie, hutaona ufalme wa mbingu kama wewe sio mjenzi wa amani. Biblia inasema tafuteni amani kwa bidii na watu wote, ili mtapata bila kuwa na amani na watu wote hamtaona ufalme wa mbingu. Katika Biblia kuna habari za Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani aliletewa kesi ya wanawake wawili, ambaye mmoja walikuwa wamelala wale wanawake wote, kila mmoja alikuwa amejifungua mtoto wake. Mwingine mwanamke akalala, usingizi akapitiwa, akamlalia mtoto wake akafa sababu ya uzito wa mwanamke. Alivyoshtuka akabadilisha mtoto, wakaanza korofishana sasa, huyu mtoto wangu, huyu sio wa kwangu, huyu ni wa kwako, huyu ni wa kwangu, mpaka wakafika mbele ya Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani sababu hakutaka kuleta kwamba yani naye awashe moto aongezee ukorofi. Ilibidi aombe msaada wa Mungu, aombe hekima ya Mungu. Sikia nikwambie ndugu yangu, uwe naomba hekima ya Mungu Kabla ya kutoa majibu yako, kabla ya kutoa reaction yako, lazima uombe Mungu, nisaidie kwa hili jambo, nipe majibu ya kujibu. Huyu mtu ameniumiza kweli, huyu mtu amenikwaza, amenitendea mabaya, lakini omba hekima ya Mungu kabla ya wewe kujibu. Sulemani sababu alikuwa amemuomba Mungu hekima, Mungu alimpata hekima ya kutoa maamuzi mbele ya kesi ambayo ilitakiwa kukorofisha wale wanawake siku zote za maisha yao. Sulemani aliomba mpanga, akasema nipe panga nimkate huyu mtoto mara mbili, kila mtu achukue kipande chake. Lakini akapata majibu na mama mwenye mtoto akasema, hapana mfalme, usimchinje, mwachie basi huyu mwanamke. Sikia nikwambie, omba Mungu kabla ya kujibu, kabla ya kutoa reaction yako, kabla ya kuna kesi watu wamekusema vibaya, lakini tafuta hali ya kutuliza hali, tafuta majibu ya kutuliza hali. Omba Mungu ya kwamba akupe hekima upate majibu ambayo hatakuwa ya kutuliza na kuleta amani katikati ya watu na katikati ya maisha na ndani ya maisha yako kila siku. Jambo la tatu ambalo litakusaidia uwe na amani katika maisha yako siku zote ni kupima athari ya muda mrefu wa kila jambo. Leo mtu unaweza ukakorofishana na mtu ukafikiria kwamba imeisha tu basi maisha yanaendelea. Kesho tena ukakorofishana na mwingine, una maisha yanaendelea. Unakorofishana na mwingine, we hali yako tu unajua kwamba ukorofi ni jambo la kawaida katika maisha yako. Nataka nikuambie ya kwamba madhara yake ni ya muda mrefu, yanaweza kukukosi maisha mazima na ukajutia kwa nini ulikuwa na matatizo na watu. Kwa hiyo epuka matatizo, epuka ukorofi na watu, sababu yana madhara yake kwa muda mrefu. Unaweza ukatendea watu mabaya leo, unaweza ukadhulumu watu vitu vyao sababu ya position yako, ukawanyang'anya, ukachukua vitu vyao kwa nguvu, ukakorofishana na watu, yani ukamfukuza hata mtu kazini sababu wewe ndo wewe uko una nafasi nzuri. Lakini nataka nikuambie ndugu yangu mpendwa, jua apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yale ambayo unapanda leo, hata kama wewe haukuyavuna, watoto wako watakuja kuyavuna. Ukorofi wako wa leo unaweza ukaletea watoto wako shida siku moja katika maisha yao. Nimesema hapa tena, kuna siku moja mimi nilikuwa safarini, tulikuwa mpakani, tunatakiwa tuvuke mpaka kwenda nchi nyingine. Tukakutana pale na baba, wakati anasikia wanaita jina langu, huyo baba alikuwa amesoma na baba yangu form 1, form 2, form 3. Walikuwa wamesoma naye miaka ya zamani sana. Wakati amesikia jina langu akaniita akasema, wewe kijana unaitwa nani? Baba yako nani? Nikamwambia baba yangu ni mtu fulani. Akaniambia baba yako alinisaidia, aliniletea uniform, sare yangu. Mimi nilikuwa na nguo moja tu ya kwenda nayo shule miaka 3. Baba yako akanipa ya kwake moja. Walimchapa baba yako fimbo kule nyumbani kwao, lakini nakumbuka mema ambayo baba yako alinitendea. Sikia, baba alimtendea mema zamani sana, lakini alivyokuja kukutana na mimi bado alikuwa anakumbuka. Na ingekuwa kwamba baba yangu alimtendea mabaya, sijui kama siku hiyo ningepata msaada. Nilikuwa sababu ile siku nilikuwa kwenye hitaji kabisa, nilihitaji msaada na ule baba alinisaidia, lakini sababu baba alimsaidia katika kipindi kile. Lakini sasa baba yangu angemtendea mabaya, angesema hapa sawa, ndo nampata sasa. Ningeumia, ningetendewa vibaya, ningelipa gharama ya matendo mabaya ya baba yangu. Sikia ndugu yangu mpendwa, yale matendo mabaya, ukorofi wako wa leo na watu wako wa karibu na watu wa kazi, wafanyakazi wenzako, watu wengine unawadhulumu vitu vyao. Sikia nikwambie, usishangae ya kwamba watoto wako watakuja kulipa gharama ya dhambi zako. Badilika, angalia athari ya kitu kwa siku zijazo, na ikusaidia kwamba sema kwamba nitengeneze, tengeneza maisha yako, tafuta amani na watu wote, ili kesho madhara yake yasiwe mabaya katika maisha yako. Jambo la nne, angalia zaidi ya ugomvi. Yaani ule ugomvi unavyokuja usiuone tu kwamba unauona ule ugomvi, lakini angalia zaidi ya hiyo, kuna kitu gani hapo? Bwana Yesu asifiwe. Unajua mara nyingi sisi wanadamu tunaangaliaga tu present, tunaangalia tu ya leo tu, unaangalia tu hapa kimetokea kitu gani, lakini ukiangalia tena zaidi, ndio maana unatakiwa umwambie Bwana akufungue macho ya roho. Kila kitu kitokea katika maisha yako usikione tu kwa hali ambavyo inaonekana hapo, lakini kuna zaidi ya hapo. Sasa ugomvi ambao unakuja katika maisha yako, inatakiwa uangalie zaidi ya hapo. Kuna mtu anaweza akatafuta namna tu Anajua kwamba wewe ni mtu una position fulani. Anajua kwamba heshima yako, ya kwamba wewe ni mtu mwenye heshima na unatunza heshima yako. Lakini akaja akakukorofisha tu, akakutendea jambo ili kwamba reaction yako iwe mbaya. Na ukisha wewe sasa ndio unaangaliwa, wewe umetendewa mabaya, wewe umeletewa wewe ndio umetendewa vibaya, lakini watu wanaangalia sasa majibu yako yatakuwa namna gani, na jibu ambalo utatoa hapo linaweza likakuharibia. Wakati wewe ulikuwa na haki tu, wewe ulikuwa victim, lakini majibu yako ambayo utatoa, reaction yako ambayo utafanya hapo, watu ndio wanasubiria sasa, wanakutafuta hapo. Kwa hiyo ndugu yangu, unapoona shida inakuja, unapoona watu wanakutafutia matatizo, angalia zaidi hapo, angalia wewe ni nani, angalia kitu ambacho kinatafutwa hapo. Wanatafuta wakuharibie jina, wakamba ulifanya hiki, wanatafuta wakuharibie nani, wakuharibie heshima yako sababu tu ya reaction yako. Mtu mwingine anakuja tu anakupiga kofi, unajiuliza huyu mtu nimemfanya nini? Inakupa hasira. Lakini sasa nikwambie, kabla ya kurespond, kabla ya kutoa jibu hapo, angalia kwanza wewe ni nani. Angalia, sababu watu wanakuangalia. Jibu utakalolitoa hapo, na wewe kama utasema sawa, na mimi nikuonyeshe kwamba nilienda kwenye shule hata na mimi nilijifunza karate, nilijifunza na mimi, na ukamrudishia ngumi, hawatasema kwamba umepigwa wewe, watasema kwamba umepigana, magazeti yatakuandika, radio, TV zote zitakuongelea wewe. Sababu gani? Haukuangalia zaidi ya hapo. Mungu akusaidie sana, utafute amani, uwe mjenzi wa amani katika maisha yako. Jambo la tano, angalia sasa katika roho. Sikia nikwambie, shetani au adui yako siku zote akikutafuta katika roho, akikukosa, ndio unaonaga sasa mtu anakuwa hana amani katika ulimwengu wa giza. Yaani mtu amekutafuta, amekuroga usiku mzima, amekushindwa, amekutafuta, amekutafuta kwa njia zote, amekushindwa. Utaona sasa mtu anakutafuta kabisa physically. Sasa unapoona shida katika maisha yako, unapoona watu wanakutafutia matatizo, usiangalie tu kijuujuu kwamba huyu mbona ananiongelea, anaongea ongea na mimi vibaya, huyu mbona ananitukana, huyu mbona ananiteta, ananiongea ongea jina, ananiharibia jina langu. Wewe liangalie katika ulimwengu wa roho na utakuwa mshindi kila siku katika maisha yako. Biblia inasema kwamba vita vyetu sio vya mwili, sio vya damu na nyama, lakini sisi tunapigana katika roho. Sikia nikwambie, kuna majibu mengine, kuna makorofi mengine ambayo hautakiwi kujibu kwa sauti tu kwamba imetokea hivyo na ukajibu ukaonyesha kwamba una nguvu. Wewe enda katika hali ya roho, enda ukamlilie Mungu, sema Mungu, angalia hii, wamenionea, wamenisemea uongo. Hauna haja ya kuwajibu, lakini enda mbele za Mungu, acha Mungu akutetee. Enda mbele za Mungu, mlilie baba yako. Mungu mwenyewe asimame kwa nafasi yako. Sababu nikwambie, haki kila siku inabaki haki, kweli kila siku inabaki kweli. Hakuna mtu anaweza kubadilisha ukweli. Sikia nikwambie, watu wanaweza kukuongea, wanaweza kukutendea vibaya leo, lakini ukiliangalia katika ulimwengu wa roho, unaweza ukafungwa hata jela, unaweza ukapoteza hata kazi, ukapoteza nafasi yako, wakati ambapo unajua kwamba haukutenda hilo jambo. Usiliangalie tu kimwili, lakini enda katika ulimwengu wa roho. Nikwambie, ipo siku Mungu atasimama na utaonekana ya kwamba ulikuwa victim katika hilo jambo. Tafuta amani katika, kuwa mjenzi wa amani. Wewe mwanamke katika ndoa yako uwe mjenzi wa amani. Tafuta amani kila siku. Na nikwambie, hasa katika ndoa nyingi zimevunjika sababu kila mtu anatafuta yeye ndo awe wa haki, kwamba yeye ndo ana haki, mimi ndo nilikosewa. Yaani wewe ndo uombe kila siku akuombe msamaha. Sikia nikwambie, hautapoteza kitu ukiwa, hata kama wewe umekosewa, umetendewa vibaya, ukaomba msamaha, haupotezi kitu. Kuna watu wamejaa kiburi, wamejaa kiburi. Yani yeye hakusema tu samahani ni shida kwake. Mwanamke wa kiburi, nikwambie, hautakaa kuona upendo wa mume wako ukiwa na kiburi. Na wewe mwanaume ambaye Biblia inasema mpende mke wako, ukishindwa kumpenda hutakaa kuona unyenyekevu wa ule mwanamke hata siku moja. Nataka nimalizie kwa kusema ya kwamba adui yetu ni shetani. Vita vyetu sio vya mwili, sio vya damu.
Na adui yetu ni shetani, na shetani kazi yake ni kuleta ukorofi katikati ya watu. Shetani kazi yake ni kuleta ukorofi kwenye ndoa za watu. Shetani kazi yake ni kuleta ukorofi makanisani, ni kuleta ukorofi kwenye kazi, kwenye makampuni. Shetani kazi yake ni watu watengane, msiishi kwa amani. Ndio kazi ya shetani. Nataka nikwambie ndugu yangu leo ya kwamba umpinge shetani naye atanyamaza kimya. Ukiona vita vinakuja katika maisha yako, ukiona matatizo yanakutafuta wewe bila kupenda, ujue ya kwamba huyo ni shetani. Usiangalie huyo ndugu yako ambaye amekukorofisha, usiangalie huyo ndugu yako ambaye amekusema vibaya, lakini jua ya kwamba huyo ni shetani, ameingilia tu kwa huyo mtu, amepitia tu kwa huyo mtu. Ukiomba Mungu ya kwamba akufungue macho ya roho, nikwambie utaona kwamba huyo ndugu yako hata kama alikuongea vibaya, utampenda, utamsamehe, utamkumbatia kwa upendo na atakuja kubadilika. Sababu Mungu anasema ya kwamba tuwe wajenzi wa amani. Akikukosea mwambie tu samahani, hata kama wewe una haki, hata kama wewe umekosewa, lakini ukijua kusema samahani, nikwambie utakuwa umejenga amani. Wewe mwanamke, mume wako inawezekana amekukosea, usiwe na kiburi, usijiinue ya kwamba mimi ndo nimekosewa. Hata kama umemkuta mke wako, umemkuta mume wako akiwa anatoka na mwanamke mwingine, wewe msamehe tu, muonyeshe upendo ili ujenge amani. Nikwambie ipo siku atakuja kubadilika na utashuhudia kwamba yes, Mungu ametenda katika maisha yangu. Nakwambia ndugu yangu siku ya leo ya kwamba mpinge shetani naye atakukimbia. Acha kupigana na watu, acha kupigana na ndugu zako, acha kupigana na jirani zako, acha kupigana na mke wako, acha kupigana na watoto wako, acha kupigana na yule mtu ambaye anakusema vibaya, acha kupigana naye. Wewe angalia kwamba huyu ni shetani ambaye analeta vurugu katikati yetu, umpinge kwa jina la Yesu na wewe utakuwa mshindi na utakuwa mjenzi wa amani. Ninakutakia amani ya Kristo ikutawale. Amani ya Kristo itawale kwenye ndoa yako. Amani ya Yesu Kristo itawale kwenye kazi yako. Amani ya Yesu Kristo itawale popote kwenye jamii, kwenye vile vikundi mbalimbali ambavyo unafanya kazi, ambavyo unashirikiana nao. Acha amani ya Yesu Kristo iwe pamoja na nyinyi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki. Amen.